Hello, welcome again to the Mainda African Beauty. Jamani, leo karibuni sana katika channel yetu ya Mainda African Beauty. Leo tutasoma aina za brauzi, lakini pia kwa wale ambao kuna watu walihitaji kujua jinsi gauni inavyokatwa. Kwa hiyo naomba tufuatilie na tusikilize kwa makini. Gauni inapatikanaje? Gauni inapatikana kulingana na muundo wa vitu viwili au muunganiko wa vitu viwili, blauzi na sketi. Lakini katika blauzi kuna aina za blauzi. Aina ya kwanza, nadhani hapo mnaona kuna daftari tumeonyesha aina za blauzi. Aina ya kwanza ni kipande simple. Kipande simple hii ni aina ya blauzi ya kipande ambacho mtu anapimwa kuanzia begani, wengine inakuwa mpaka chini ya ziwa, wengine wanakuwa mpaka chini ya tumbo la juu, wengine inakuwa mpaka chini ya kitovu. Ina maana hapo ndo blouse yake itakapoishia. Kwa hiyo kulingana na matoka ya mteja ama mtu, blouse yake inaishia wapi. Lakini mimi leo naanza na aina blouse ya kipande simple. Kipande simple ni nini? Kipande simple ni kile kipande ambacho kama binadamu anapimwa bega, sawa, anapimwa kifua, anapimwa tumbo, anapimwa na urefu. Urefu unapatikanaje? Urefu unapatikana kuanzia juu ya bega mpaka chini ya muungo. Kuna mwingine kipande chake kinakuwa mwisho 15, kuna mwingine mwisho 13, kuna mwingine mwisho 14, kulingana na mteja anavyotaka. Kwa hiyo naomba niwaonyeshe, huu ni mfano wa blauzi kipande simple. Huu ni mfano wa blauzi kipande simple. Sawa? Mama nani unaweza kuja kunishikia mara moja kumulika hapa kwenye blouse? Kumulika hapa kwenye blouse. Sasa basi, huo ndo mfano wetu. Tunakunjaje hiki kitambaa? Hiki kitambaa hii ni ile lining ya ndani ambazo tunaweka katika nguo. Hiki hapa ni mfano tu wa kuonyesha, ni kijipande kidogo dogo tunaonyesha mfano. Sawa. Sasa basi katika ukataji wa blouse kipande simple, yani kipande cha kawaida. Kipande cha kawaida tunakataje? Tunakata hivi. Kuna wengine wanakata kwa kutumia kitambaa kama kitambaa. Kwa mfano kama hiki kitambaa cha nguo. Kuna mwingine anakata kwa kutumia kitambaa cha nguo, kuna mwingine anakata kwa kutumia lining. Kuna maana gani? Tunashauri fundi yoyote yule anashauriwa kukata blouse yake ya juu ama kipande chake cha juu kwa kutumia nini? Kwa kutumia hii lining ya ndani, kwa sababu unaweza ukakosea. Kama ukikosea, inasaidia wewe kuchukua lining nyingine ambayo utaipata kwa njia rahisi, kwa bei rahisi, kuendelea kukata vipimo vyako kwa usahihi. Baada ya hapo sasa unachukua kitambaa chako, mfano kama hiki, ushakata kipande chako, unatandika kitambaa chako kama mimi nilivyokunja kwa kutumia bajeti ili tusiendelee kuharibu kitambaa chetu, kisha unagandamiza. Lakini pia katika ukataji huo huo tunashauriwa kukata oversize. Oversize kivipi? Kwa mfano katika vipimo vyetu sisi, labda vipimo vinaishia hapa. Nadhani hapa inaonekana. Sawa. Hiki ni kipimo cha mtu. Yaani vipo specialist ndo hivi. Lakini tunaposema oversize ina maana tunazidisha. Tunazidishaje? Kwa mfano, labda kipimo kimeishia mwisho hapa, lakini sisi tunaongeza nchi 2 mpaka nchi 3. Ina maana alama inakuwa humu. Na huku nako tunaongeza nchi 2 mpaka nchi 3 humu. Na huku nako hivyo hivyo. Kwa hiyo blouse inakuwa hivi. Hii sisi tunaita nini? Tunaita oversize. Nini maana oversize? Hii ni kile kipande ambacho kimeongezeka ambacho hakitakiwi. Sawa. Lakini sisi tumekiongeza. Tumekiongeza ili iweje? Baada ya kukata kipande chetu hiki, tunatakiwa tukisalazishe, yani tukisawazishe. Samanini jamani, ulimi una mfupa. Tukisawazishe. Nini maana kusawazisha? Kusawazisha maana yake ni kupima kipande ambacho tumekitumia kwa vipimo vyake sahihi. Kwa mfano, labda huyu tumbo lake 8, sawa, mzunguko. Hii nimetoa tu mfano. Sisi hapa tumeweka Hapa tumepita, tumeweka mpaka ngapi? Labda tufanye ndo hapa tumeweka mpaka 10.5, sawa. Ina maana hii imeongezeka. Hiki kipande kilichoongezeka sisi tunasawazisha. Na labda niwaambie faida ya kusawazisha nguo. Faida ya kusawazisha nguo inasaidia nguo kukaa vizuri, kuwa na muonekano mzuri, yaani inapendeza. Pia ni inasaidia kufanya mtu uwe maridadi. Sasa basi, naomba tuanze kupima. Kwa mfano hiki ndio kipande chetu sasa, tunaanza kupima. Tushakikunja kama hivi. Sawa. Baada ya kukikunja, tunachukua pasi yetu, tunapiga ili tukinyooshe kikae vizuri, kisiwe na mabonde mabonde. Baada ya hapo, tunazima pasi yetu, tunaweka pembeni, tunachukua lula, tunachukua chaki, tunachukua na tepu. Tunaanza kupima bega lake ngapi. Unampima mtu wako ama mteja ana bega ngapi. Ukishajua unakopi pembeni. Sawa. Lakini pia hiyo nguo yake anatakiwa achague aina ya shingo. Shingo zipo design tofauti tofauti. Kama anataka shingo ya round, anataka shingo ya kopa, anataka shingo ya kawaida. Sawa. Kingine unampima kifua. Baada ya kumpima kifua unakopi katika daftari lako kopi. Kingine unampima tumbo. Baada ya kujua tumbo lake ngapi unakopi. Kingine tena unampima urefu wa kipande chake. Ukizungumzia urefu wa kipande chake kuanzia hapa begani kushuka mpaka hapa. Sawa? Kama kuanzia begani kushuka mpaka hapa tunaangalia, je, huyu mtu kipande chake urefu ngapi? Kama mtoto kipande chake 9, tunaweka kwa 5, I mean nusu, kwa 9.5. Kwa kama kwa 9.5 ninapopima mstari wangu wa bega, kwanza natakiwa niangalie kitambaa changu kimekaa sahihi, kisha napiga mstari wangu chwa. Sawa. Baada ya hapo, kabla ya kupima bega langu lazima nitoe inchi nusu hii hapa, ambayo hii itasaidia bega langu kuwa slope, kwa sababu hakuna binadamu ambaye bega lipo hivi, lipo sawa. Kwenye mabega lazima ufanyeje? Liiname. Unachukua lula yako unaweka kile sawa, tayari. Baada ya hapo sasa naangalia hivi urefu wa kipande changu ni ngapi? Pap, huyu ni mtoto sawa, 8. Lakini mimi hapa naweka mpaka kwenye 9, nimeamua. Mwingine anaweka 9.5, na maana atatumia nusu. Ila kwa kuwa mimi hapa nataka kipande changu kikote mpaka kwenye 9, naweka mpaka kwenye 9. Kipande changu hiki hapa, nachukua mstari wangu napiga. Wap, tayari. Baada ya hapo, hapa ndo kinapoishia kipande changu. Lakini kama hapa ndo kinapoishia kipande changu, hii nguo nataka nikate oversize, mimi nashuka mpaka kwenye 10. Naweka alama yangu napima. Tap. Hii hapa. Maana kushuka mpaka kwenye 10 ina maana hii nguo baadaye naisawazisha, naisawazisha. Ndio maana nimeshuka mpaka kwenye ngapi? Mpaka kwenye 10 ambao ni mstari huu wa hapa. Hapa 10, huu mstari unaingia inchi 10. Sawa. Baada ya hapo sasa naangalia, je, kifua chake ni ngapi? Labda kifua nimempima 20, sawa. Nachukua tepu yangu nailaza kwanza pap mpaka kwenye 10. Kama kifua chake ni 20, kuna kanuni ya nini? Ya kifua.
Mama,
Jamani, tunasoma tunajifunza na kanuni. Nataka niwaonyeshe kabisa kwa vitendo. So tunaongea tu, sawa? Tunasoma huku tunajifunza na kanuni. Kuna kanuni jamani, kuna kanuni ya tumbo ili tupate mzunguko wa sambusa, kuna kanuni ya kifua ili tupate mzunguko wa kwapa. Sawa. Kwa hiyo ili tujue kanuni ya kwapa, tunaangalia kifua chake ngapi? 20. Hapa katika kanuni yetu ya kifua kuanzia 18 mpaka 21 ni ngapi? Ni 5. Lakini huyu tulivyompima mtoto wetu, tunachukulia mfano labda kifua chake 20. Kwa hiyo ina maana ipo hapa katikati ya 18 na ngapi? Na 20. Kama ipo katikati ya 18 na 21 na yeye kifua chake ni 20, ina maana kanuni yake ambayo itasababisha sisi tupate mzunguko wa kwapa ni ngapi? Ni inchi 5. Kwa hiyo tuna shuka zetu, pap, hii ndio tepu yetu. Tunaweka nchi yetu 5 hii hapa pap. Tunachukua mstari wetu tunanyoosha nchi yetu 5 hii hapa pap, nchi 5, sawa. Baada sasa ya hapo naangalia mimi kama mimi, je, hiyo 20 naipataje ili nipate huu mzunguko mzima wa kwapa? Nachukua tepu yangu, kifua Tunaigawanya mara ngapi? Mara 4. Nachukua tepu yangu naivuta kwa njia rahisi, kama hesabu hamna. Unakunja mpaka kwenye 20. Nakunja. Hapa nisha 20 yangu nimegawanya mara ngapi? Mara 2. Sasa ili nipate mara 4, hapa si nimepata 10. Ina maana 2 mara 10 si 20. Sasa mimi nataka nigawanye mara 4, nakunja tena mpaka kwenye 10. Pap, mpaka hapa. Nakuja nafunua, nimepata ngapi? 5. Kwa hiyo nimejua kwamba kifua changu 20. Kwa hiyo kama kifua changu 20 naweka alama yangu mpaka kwenye 5 pa. Hii hapa 5 wa. Sawa. Baada ya hapo naongeza nchi zangu mbili za kushonea. Hizi hapa, si ndivyo? Hizi hapa nchi zangu mbili za kushonea. Hiki kifua changu, sawa. Hizi hapa nchi zangu mbili za kushonea. Lakini kama hizi hapa nchi zangu mbili za kushonea, tulisema kwamba hii blouse tunaikata oversize, yani vipimo tunavizidisha. Umeona? Kwa hiyo mimi hapa sitaongeza nchi mbili, nitaivuta nchi zangu 4 au nchi zangu 3, sawa, naeka. Baada ya hapo sasa nataka niweke kwa palangu, nashuka nalo. Na kingine, samanini jamani, nimesahau. Ili tupate bega inabidi tuligawanye mara hizi mara mbili. Kwa mfano bega lake 10, nachukua 10 nagawanya 2 napata 5, sawa. Kwa mfano bega lake 12, nachukua 12 nagawanya mara 2 napata ngapi? 6. Sasa huyu bega lake ngapi? Bega lake hili hapa, bega lake 5. Kwa hiyo kama bega lake 5, huyu hapa sawa sawa ana ngapi? Ana 10. Hii 10 tukija tukigawanya mara 2 tunapata ngapi? 5. Kwa hiyo 5 mara 2 10, sawa. Kwa hiyo tunaweka hapa alama yetu hii hapa chua. Lakini inabidi tuweke na kanchi ka kushonea, ndo haka hapa chua. Tumeweka isiwe kubwa sana, bega litafanya nini? Litashuka. Sawa. Baada ya hapo sasa nishapima bega langu ndo hili, nishapima kifua changu, nikaweka na alama zangu nyingine ili niweze kuisawazisha baadaye blouse yangu, na chora kwa palangu. Sawa. Nachora tu kawaida kwa sababu baadaye nitakapokuja kuisawazisha itanielekeza mimi nichore vizuri. Kwa hiyo mimi hapa nachora zangu tu chwa. Nikishamaliza hapo nakuja katika maungio yangu. Maungio yangu tumbo langu linasemaje? Labda hapa ndo tulipima hapa hadi hapa tukafika kwenye 10. Kwa hiyo kama tumefika kwenye 10, tumbo labda 16, si ndivyo? Au tumbo tuseme whatever, vyote unavyompima mtu tumbo lake. Unaligawanya hapa sasa. Tunagawanya zetu hapa pa, tumeweka alama yetu hii hapa 16 16 8, tumeweka alama, tunaongeza tena nchi 3 za kushonea, tunapiga kamstari ketu. Kwa hiyo hii nguo ni oversize sasa. Baada ya hapo tunapima shingo. Jamani, shingo inapimwaje? Kwa mfano, hapa hadi hapa 2.5, sawa? Hapa 2.5, lakini hii 2.5 unaongeza na nchi moja. Kwa ngapi? Kwa 3.5. Hii hapa nchi moja ili kupata shingo. Unachukua ile namba ya juu unajumlisha na nchi moja. Kama huku juu 2.5 ukijumlisha na nchi moja unapata ngapi? 3.5, ambayo ni hii hapa. Unachora raundi yako tap. Kuna mwingine raundi haiwezi, cha kufanya unaweka mstari wako pap, huu ndo mstari wako. Kisha unakuja hapa kwenye 3.5 unaweka kamstari kako hapa pap, sawa. Baada ya hapo unachukua tepu yako unailaza hapa pap, kanusu nchi yaka. Kuna wengine wanatumia nusu nchi, wengine wanatumia nchi moja kamili. Unalaza mstari wako. Yani ili raundi yako ifanyeje? Ikae. Hii tunaita shingo ya nini? Shingo ya raundi. Kwa hiki ni kipande simple, yani kipande cha kawaida ambacho tumekikata kwa kutumia vipimo vya binadamu, lakini tumevizidisha, tume oversize. Maana kwa oversize ina maana vile vipimo tulivyovipima tumeongezea zaidi ya nchi mbili. Sawa, ili baadaye nguo yetu tuisawazishe vizuri na ipendeze, ivutie na izidi kuwa smart. Tunakata, tunaanza kukata shingo yetu.
Goma sana.
Shingo hii hapa, nadhani tumeiona.
Gauni tayari.
Tunakata bega letu, lazima iwe sloping, tunafuata huo mstari kama ilivyolala. Sawa. Huku kwingine kuendelea tutakata kwa hapa, hamna shida.
Baada hapo tunakata huku. Jamani, tunavokata hivi tumekata oversize, msiogope. Baadaye tunasawazisha kwa vipimo halisi. Umeona kipande jinsi tulivyokikata? Yaani tumekata lakini linaonekana likipande likubwa, ni sawa tu kwa sababu sisi tunakata oversize. Hiki hapa. Hiki ndo kipande chetu. Kipande chetu hiki ni oversize na hii ndo shingo yetu kama mnavyoona. Kwa hiyo ili ukate kipande chako ambacho hii ni lining ya ndani, sawa, lakini si kipande cha nguo. Kipande cha nguo tumesema ni kitambaa kama hiki, yani tunazungumzia kile kitambaa chenyewe. Ukishakata hivi, sawa, hiki kipande cha mbele kinatakiwa kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma tunakunja kama tulivyokunja mara kwanza hivi, sawa. Tunaweka kipande chetu, sawa, pap. Mmeona hivi tunavyoweka, au tuweke hivi kabisa muelewe. Hivi tunaangalia nchi hizi mbili za pembeni, tunapima, tunatafuta nchi mbili za pembeni, tunahakikisha kipande chetu kimekaa vizuri. Tunapima nchi zetu mbili hizi humo, sawa, nchi zetu mbili hizi humo, sawa, nchi zetu mbili, nchi zetu mbili, nchi zetu mbili, sawa. Tunasogeza kitambaa chetu mpaka kwenye hizi nchi zetu mbili, sawa. Mnaweza mkajiuliza kwa nini hiki kipande cha mbele ni kirefu, cha nyuma kifupi? Ni sawa, kwa sababu mabega ya binadamu hayako hivi. Hapana. Tunashauriwa tukivaa nguo, nguo inatakiwa huu mstari wa bega unatakiwa ushuke kuja huku chini. Usishuke sana, lakini unatakiwa ushuke kidogo mstari wa bega. Kwa hiyo kitendo cha hiki cha mbele kuzidi kulikoni cha nyuma sio kesi, isipokuwa cha nyuma kinatakiwa kizidi kulikoni cha mbele, kwa maana kwamba cha nyuma kitazidi kuja juu, cha mbele kitashuka, ili mstari wa bega ufanyeje, uwe sawa. Lakini pia sio kesi, kwa sababu hii ni nini? Ni oversize. Kwa hiyo tutarekebisha vizuri pale ambapo tutakapoona hapa nguo yetu tumeiunga hii lining ya ndani pamoja na kitambaa chetu. Baada ya hapo tunaisize kulingana na vipimo maalum vya binadamu yule ambavyo ni vya mteja, basi nguo inakaa. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni nini? Tunakata. Tunakata kama mnavyoona hapa, tunachora nini? Tunachora shingo, lakini pia tunaweka rula yetu sawa, ili kwenda sawa sawa. Hii hapa tumekata hivi, lakini kuna mwingine anataka shingo ya nyuma ishuke, mwingine anataka ya nyuma na ya mbele iwe tu sawa. Mwingine anakwambia mtoto wangu shingo ya nyuma anataka ishuke kidogo kulingana na mshono ambao yeye amekuonyesha. Kwa kama itahitajika ishuke, utashuka. Ina maana utakata kisha utashuka kidogo, unakata. Kama atataka hivyo hivyo ni sawa, basi ni sawa tu. Na huku kama mnavyoona hakuna shida. Kwa hiyo kinachofuata ni kukata. Tunakata. Hii ni ya kawaida sasa. Ina maana nyuma na mbele shingo yake ipo tu kawaida, haijashuka. Baada ya hapo tunapasua huko pembeni, huku tunapasua na mkasi huku pembeni, tayari tunavuta. Jamani, hiki kipande ni oversize. Tunachana tena, tayari kipande chetu hiki hapa. Hiki kipande chetu cha mbele, sawa. Hiki hapa kipande chetu cha mbele kama mnavyokiona, japokuwa ni oversize na maana ni kikubwa kuliko ni vipimo. Kama nilivyosema, tutasawazisha baada ya kuiunga nguo yetu, tutaonyesha jinsi ya kusawazisha. Na hiki pia ni kipande chetu cha nyuma kama mnavyokiona hapa. Hiki ni kipande chetu cha nyuma, na hizi hapo mnazoziona ni zile nchi mbili ambazo tumezifanya nini? Tumeziongeza. Hizi nchi mbili, nini maana nchi mbili? Nchi mbili ni sehemu ya zipu, lakini pia inasaidia, tunaweza tukasema jongo, inasaidia endapo mteja ushaisaizi nguo yake tayari, endapo mteja nguo yake imekuwa imembana, unaweza ukafumua ukasogeza kidogo, Ukafumua na huku ukasogeza kidogo, nguo inaendelea, anaendelea kuvaa, inaendelea kuwa sawa, inaendelea kuwa smart. So kwa leo naomba tuishie hapa. Tumejifunza kipande simple, kwa jina la Kiswahili kipande cha kawaida. Sawa, hiki hapa tumekiona